Yesu asifiwe, mpendwa mtazamaji unayenitazama na kunifuatilia mahali popote ulipo, ninakusalimu sana kwa jina la Mwokozi wetu Yesu Kristo. Hongera kwa neema, ni siku nyingine tena Mungu ametukirimia, ametuamsha ili tuweze kuendelea na kusudi lake kwenye maisha ya kwetu. Mungu wa mbinguni akubariki sana wewe uliyepata neema na ambao umekaza kumpenda na unaendelea kuomba maombi haya. Nikukaribishe tena, ni siku nyingine ya mfululizo wa maombi yetu tulioanza nayo toka tarehe 1 mwezi huu wa 6. Kwa kweli tumemuona Mungu anaendelea kututetea na kutupigania, tunaendelea kupata nguvu na kusaidiwa na neema yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi nikukaribishe tuingie kwenye maombi ya ufunguzi, ili hapo baadaye sasa tuone kile kitu gani Roho Mtakatifu ametuandalia. Na tuombe. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru. Asante kwa uaminifu wako, asante kwa upendo wako, asante kwa rehema zako, asante kwa fadhili zako. Asante maana umekuwa mwaminifu, asante kwa sababu umekuwa mwingi wa rehema katikati ya maisha yetu. Jina lako Mungu wetu litukuzwe. Pokea sifa Mungu wa amani, pokea sifa mtakatifu, pokea sifa Bwana wa mabwana, pokea sifa maana peke yako unastahili heshima na tukuzo. Wewe peke yako ndiye uzima wetu, nguvu yetu. Wewe peke yako ni msaada wetu, hakuna Mungu mwingine zaidi yako. Uzima wetu ni wewe, katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni chakula chetu, wewe ni afya yetu, wewe ni tabibu wa kweli, peke yako ni nguvu yetu na msaada wetu. Wewe ni neema yetu katikati ya maisha tunayopita kila itwapo leo, maana pasipo wewe Mungu sisi si kitu. Kwa hiyo tunatambua hivi tulivyo ni kwa neema yako, ndio maana tunakiri wewe ni neema yetu. Asante Mungu mtakatifu unayetupenda, wewe peke yako ni nguvu na wokovu wetu, wewe peke yako ni ulinzi wetu, boma letu, kimbilio letu, maficho yetu. Ni wewe peke yako Mungu wa kuokoa na njia za kututoa mautini zina wewe. Ndio maana hatuachi kuja kwako kila itwapo leo, tukikuazimisha na kukusifu, Mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, Mungu mwenye nguvu, jemedari wa vita, Mungu mwenye uwezo, mtakatifu, Mungu mkuu, hakuna kama wewe Bwana. Iko miungu mingi, lakini wewe ndiye Mungu mwenye nguvu. Wako mabwana wengi, wewe ni Bwana wa mabwana. Wako watu wenye majina hodari na shujaa, watu walisifika kwa uhodari wao na ushujaa wao, lakini wewe peke yako ndiye Mungu mwenye uwezo na mamlaka makubwa, kwa sababu jina lako pekee ndilo tulilopewa sisi wanadamu litupasalo kuokolewa kwalo. Ninakutukuza Mfalme, ninakuhimidi Mungu mwenye nguvu, ninakuhimidi uzima wetu, ninakuhimidi kimbilio letu, msaada wetu, wigo wetu, maficho yetu. Wewe peke yako unastahili sifa, tukuzo na heshima na mamlaka na uweza ni vya kwako peke yako Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo. Miungu mingine ilikusogezwa mbele zako ikavunjika vunjika, lakini wewe ni mwamba imara, Mungu mwenye nguvu, jiwe walilolikataa waashi, Mungu mtakatifu, jiwe kura pembeni. Ni wewe peke yako mwamba imara, wokovu wetu, tumaini letu na uzima wetu, tunakuabudu Baba. Ni siku nyingine tena umetupa neema ya kuamka na kuwepo, tunajinyenyekesha kwako Mfalme wa wafalme, maana sisi tulipolala tulilala kama wafu, Mungu mtakatifu, lakini kwa neema yako umeruhusu pumzi yako tena iwemo mwetu. Asante Roho Mtakatifu, wewe uliyetuwezesha sisi kuamka, maana tunapolala hatujui hata usingizi huwa unatuchukua saa ngapi, lakini Roho Bwana unayeratibisha kila kitu ulikuwemo ndani mwetu, maana imeandikwa, imo roho ndani ya mwanadamu na pumzi ya Mwenyezi humpa akili. Asante Mungu mtakatifu kwa ajili ya ile roho yako iliyomo ndani mwetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, tunashuka na kunyenyekea kwako, tunaomba toba, tunaomba rehema, tunaomba msamaha, maana imeandikwa, sikio lako si zito wala mkono wako si mfupi hata usiweze kuokoa, bali maovu yetu yametufarakanisha na uso wako. Mungu wa rehema, ikiwa kuna jambo lolote unalolitazama katikati yetu ambalo limekuwa sababu ya sisi kufarakana na wewe Baba, kwa damu ya Yesu Kristo ninakusihi Mungu wetu mtakatifu, mfalme wa Israeli, utuhurumie, tusamee, tutakase. Naomba toba kwa ajili yangu, naomba toba kwa ajili ya mtazamaji huyu anayenitazama na msikilizaji anayenisikiliza mahali popote alipo. Baba mwaminifu, Mungu mkuu, katika jina la Yesu ukatuhurumie, ukatusamee, ukatutakase kwa damu yako ya thamani, katika jina la Yesu, maana imeandikwa, karibia vitu vyote katika Torati husafishwa kwa damu, na pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo.
Mungu mtakatifu, naimwaga hiyo damu yako ya thamani ya utakaso, maana unasema damu ya agano jipya ya kunyunyiza, mjumbe wa agano jipya ikanyunyizwe kwenye nafsi zetu, mioyo yetu, fikra zetu, ikatusafishe nia na mioyo yetu na dhamiri zetu zikawe za kwako Mungu, zikawaze sawasawa na wewe unavyowaza Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, ninakushukuru kwa sababu unaweza. Asante kwa sababu ya hekima yako unayoachilia kwetu. Asante kwa sababu umetusamehe katika jina la Yesu. Ndipo tunaweka siku ya leo mikononi mwako Bwana. Tunaachilia neema yako Bwana iende pamoja nasi. Tunabatilisha kila mashauri ya uharibifu, tunabatilisha kila viapo vilivyo hapo kwa namna mbalimbali, mahali popote, na sadaka na ibada walizozifanya ili kuhakikisha tunatiwa kwenye mikono yao. Mungu wa rehema, kwa damu ya Yesu Kristo ukatupiganie na kutushindia, ukatutoe katika uharibifu wao, ukatutoe katika matanzi na mitego yao, hiyo mitego iliyotegwa kwa ajili ya kunasa watoto wetu, kunasa maisha yetu, kazi zetu, biashara zetu. Baba, ukatutoe huko katika jina la Yesu, ukatunasue kwenye mitego yao. Ikiwa kuna madhara tayari yamekwisha kutupata, na achilia damu ya Yesu Kristo ya agano jipya ikaondoe kila aina ya madhara ambayo tayari yameachiliwa kwetu katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Jemedari Mungu wetu, mfalme, Baba wa utukufu, wewe uliye mwaminifu, Mungu wa kuokoa, ninakushukuru kwa sababu ninajua wewe ndiye mpiganaji wetu, utatupigania kila uovu uliopangwa. Maana unasema tunapovaa silaha, tunavaa silaha ili tuweze kuzipinga ila na kushindana siku ya uovu. Ila yoyote iliyokusudiwa, uovu uliopangwa unabatilika, unapingwa kwa jina la Yesu, maana imeandikwa, mpingeni shetani naye atawakimbia. Tunakupinga shetani na kazi zako na ila zako na njama zako na makusudio yako kwetu, tunayapinga kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ninakusihi Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, siku ya leo tunaitakasa na kuikomboa kwa damu ya mwana kondoo. Tunakusihi neema yako iende pamoja na sisi, ukaturatibishie siku e Bwana. Tunatakasa asubuhi, tunatakasa mchana, tunatakasa jioni. Baba, masaa yake, dakika zake tunazikomboa kwenye mikono ya uharibifu, bali Mungu tutembee sawasawa na agizo lako, na kile ambacho Mungu umekikusudia siku ya leo kije kwetu, hakitaharibia wala kupindishwa. Baba, yale yaliyo mema ndio tutakayoyapokea sawasawa na neno lako, kwamba mabaya hayatatupata wala tauni haitakaribia hema yetu. Ndivyo itakavyokuwa. Kila ubaya uliokusudiwa sio fungu letu katika jina la Yesu Kristo. Tunaombea na watoto wetu, ndoa zetu, kazi zetu, biashara zetu, Mungu, mifugo, kazi na chochote ambacho kila mmoja anajishughulisha kwacho, chochote kilichopangwa na kuzimu ili kitokee, ili kusababisha hasara na uharibifu, tunapinga na kuharibu kabisa kwa damu ya mwana kondoo. Jehova Mungu wetu na Baba yetu wa mbinguni, tunakabidhi mikononi mwako, tunakusihi Roho Mtakatifu uanze pamoja nasi tena ibada ya leo, ukatuongoze, ukaombe na sisi, ukatusaidie kuomba. Achilia hekima yako na ufunuo na maarifa, ili tunapoomba tuombe sawasawa na vile mbingu zinataka, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo, amen. Mpendwa mtazamaji wangu, nikukaribishe sasa wewe ambao unatamani kumpa Yesu maisha ya kwako, ili tunapoingia kwenye maombi huo una uhakika kile unachoomba unaenda kupewa, maana tunapoomba Baba anasikia watoto wake na anatupa sawasawa na uhitaji wa watoto wake. Kwa hiyo kama wewe sio mtoto wa Mungu, inakuwa ni ngumu kupewa kile ambacho watoto wameandaliwa. Kwa hiyo jikabidhi kwenye mikono ya Mungu ili uwe salama na upate haki yako. Sema, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, mimi ni mwenye dhambi, ninaomba toba, ninaomba rehema, naomba msamaha. Nisamee Bwana Yesu dhambi zangu zote nilizokutenda kwa kuwaza, kwa kunena, kwa kutenda, hata kutokutimiza wajibu. Nimetambua hakika ulikufa msalabani kwa ajili ya dhambi zangu na umefufuka, uko hai unaishi. Ninaomba unisamee, ninaomba unihurumie, naomba unikubali tena kwa damu ya Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, karibu ndani yangu, unisaidie ili niweze kuyaishi maisha matakatifu sawasawa na kusudi la Mungu kwangu. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima, niwe mali yako, nikutumikie tangu sasa na hata milele, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Sante Roho Mtakatifu, maana unanifundisha, utanielekeza njia inipasayo kuiendea kwa utukufu wa Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen.
Bwana Yesu, nakushukuru kwa ajili ya watoto wako hawa wa kike na wa kiume waliokukubali wewe kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, na wametambua hakika wewe ulikufa kwa ajili ya maisha yao ili uwakomboe na laana na uharibifu na uovu wa kila namna. Maana tunachojua kwamba dhambi zetu ndizo zilizokupeleka msalabani, na ukafa ukafufuka kwa ajili yetu na ukatupa mamlaka tena, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Mungu wetu na Baba yetu mwema, na kusi wewe ukautunza ukawalinda, achilia neema yako juu yao. Roho Mtakatifu akawe pamoja nao kuwafundisha, kuwaelekeza kweli yako kwa utukufu wa jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Umempa Yesu maisha, awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Ongera sana, umeokoka sasa, wewe ni kiumbe kipya, usijihukumu, usitende dhambi tena. Mtafute Kristo kwa moyo wako wote, mtumikie, ishi njia zinazompendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Basi nikukaribishe tena siku ya leo ili tuone kile Roho Mtakatifu ametuandalia. Karibu sana, nikupongeze pia wewe ambaye umeomba jana. Mungu wa mbinguni akubariki sana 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 sana. Fungua na mimi kitabu cha Nabii Isaya, kitabu cha Isaya sura ya 40. Isaya 40 nitasoma kuanzia mstari wa 25 mpaka 30. Isaya 40, 25 mpaka 30. Neno la Mungu linasema, mtamfananisha na nani basi? Mtamfananisha na nani basi nipate kuwa sawa naye? Asema yeye aliye mtakatifu. Inueni macho yenu juu mkaone, ni nani aliyeziumba hizi, aletaye nje jeshi lao kwa hesabu, aziitazo zote kwa majina, kwa ukuu wa uweza wake, na kwa kuwa yeye ni hodari kwa nguvu zake, hapana moja isiyokuwepo mahali pake. Mbona unasema, e Yakobo? Mbona umesema, e Israeli, njia zangu zimefichwa, Bwana asione, na hukumu yangu imempita Mungu wangu asiangalie. Je, wewe hukujua? Hukusikia? Yeye Mungu wa milele, Bwana muumba miisho ya dunia, azimii wala achoki, akili zake hazichunguziki. Huwapa nguvu wazimiao, humwongezea nguvu yeye asiye na uwezo. Hata vijana watazimia na kuchoka, na waume vijana wataanguka, bali wao wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mabawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, mtu wa Mungu. Ninataka uangalie hapa maneno yanayoyazungumza kuanzia mstari wa 25. Anatuonyesha kwamba Mungu yeye hafananishwi na kitu chochote. Anasema na njia zake hazichunguziki, hatuwezi kumfananisha na kitu cha aina yoyote. Lakini kwenye mstari wa 27 anasema, mbona unasema Yakobo, mbona umenena Israeli, njia zangu zimefichwa, Bwana asione, na hukumu yangu imepita, Mungu wangu asiniangalie. Yaani huyu mtu anayezungumza haya ni kwamba kuna hali fulani anaipitia, lakini ameona kama vile Mungu hayupo wala haoni wala hajishughulishi na mambo yake, kwa sababu anaona kama kuzidiwa. Lakini mstari wa 28 ndipo maombi yetu yatakapoanzia. Anasema, je, wewe ukujua, ukusikia? Yeye Mungu wa milele, Bwana muumba miisho ya dunia, azimii.
Nahitaji neema yako, nahitaji nguvu zako, niwezeshe kuomba, niwezeshe kuomba. Unapochoka hata kuomba uwezi, mwambie Roho Mtakatifu na kuhitaji, nijaze nguvu zako, niwezeshe kuomba, niwezeshe kuomba, niwezeshe kuomba, niwezeshe kuomba, niwezeshe kuomba, niwezeshe kuomba, niwezeshe, niwezeshe. Mahali nafsi iliko inama na kuchoka, niinue tena kwa upya. Ribo shanda raposa katayandara makoria robosa katayandara basikiri mama oria mandorobosa karamakoria rindorobokoria rimo shanda ramakoria rindarabasaka. Jaze nguvu Mama yule, mjaze nguvu baba yule. Rapo sakata ya ndorobokoria rapakoria mandara masaka, maana umesema wapa nguvu wazimiao. Baba, kuna mahali tumechoka na kuzimia kabisa, tunaomba nguvu zako Roho Bwana, nguvu zako juu ya kazi zetu, nguvu zako juu ya ndoa zetu, nguvu zako juu ya utumishi wetu, nguvu zako Roho Bwana zikawe juu yetu, nguvu zako Roho Mtakatifu, nguvu zako zikawe juu yetu. Baba, tujaze nguvu zako Baba, tupe nguvu zako kwa upya. Wewe ndiye uwapa nguvu, wapa nguvu, wapa nguvu wanaozimia. Baba, mtazame baba yule, mama yule, waliochoka, waliokata tamaa. Mungu, tumekuja kwako tena asubuhi ya leo, wewe unayewapa nguvu wazimiao. Tunapangua hiyo roho ya kukata tamaa, hiyo roho inayochosha, vitu vilivyoachiliwa kwenye maisha ya kwetu. Anza kung'oa vilivyoachiliwa kwako ili kukuchosha, magonjwa, uharibifu, roho za hasara, hivyo vyote vinakuja kukushambulia kwa lengo la kukatisha tamaa, kwa lengo la kukuvunja moyo, kwa lengo la kukufanya uchoke ili usifikie ile hatima. Yule mgonjwa anasema, ila ninapokaribia anakuja mtu mwingine. Oh, kila kinachopambana na bidii zangu, kila kinachopambana na bidii zangu, ili matokeo ya bidii zangu zisionekane. Rabo sakato yanda ramakoria ramasakato ramandari bakoria, roho ya kukata tamaa na ng'oa, na ng'oa hiyo roho kwa jina la Yesu, na ng'oa kwa watoto wetu, na ng'oa kwa vijana. Hiyo roho ya kukata tamaa imepelekea vijana wetu wameanza kuingia kwenye madawa ya kulevya na bangi, kwa sababu wamekata tamaa na maisha, hawaoni kama kuna mwelekeo. Robo sakaramandori bosaya rikarama shandara bakoria. Kuna watu wameanza kutumikia Kristo kwa sababu ya maneno na vitu vilivyopita kwenye maisha ya kwao. Baba, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, na ng'oa hiyo roho ya kukata tamaa, hiyo roho iliyowazonga na kuwazingira, hiyo tufani na dhoruba kama iliyompelekea Daudi kuwaza kwenda jangwani. Rabo sakaramandoro bokoria. Kuna watu wanapitia mapito magumu kwenye ndoa zao. Baba, katika jina la Yesu Kristo, imepelekea wawaze mpaka kutoka kwenye ndoa zao. Wengine wameshatoka kabisa kwa sababu wamechoka na kukata tamaa. Rabo shandarabakoria mandarabasaka rikarama sikitirimando. Kuna wazazi wamepata mpaka magonjwa kwa sababu ya taarifa walizopata kwa watoto wao. Wamechoka na kukata tamaa, wamekatia tamaa watoto wao. Mungu uliye hai, katika jina la Yesu Kristo, robo shandarabakoria rindarabasaka, hiyo roho ya kukatishwa tamaa na kuchoka, Baba, tunaita damu yako ya agano jipya ipite kwa damu yako ikatusafishe, ikatuondolee hiyo roho, ikatuondolee hiyo roho, ikatuondolee hiyo roho, ikatuondolee hiyo roho ya kukata tamaa, hiyo roho ya kuchoka na kurudi nyuma, hiyo roho ya kuchoka na kurudi nyuma, hiyo roho ya kuchoka na kurudi nyuma, kwa jina la Yesu Kristo. Maana umesema unawapa nguvu wanaozimia, wawapa nguvu wanaozimia. Tunyanyue tena Bwana, tunyanyue tena Bwana, tunyanyue tena Bwana, tunyanyue tena Bwana, tunyanyue tena Bwana. Tulikochoka tunyanyue, tulikochoka tunyanyue, tulikoshindwa tunyanyue. Hizo taarifa za madaktari zimesababisha watu wakate tamaa, watu wachoke, wajiombee mpaka kufa. Baba, kwa jina la Yesu Kristo, rapakoriamando andarabasaka rapakoria mandorobosaka repokosikitiri mama emasakatayanda repobosakaramashete repokosakata emasakatayanda repopoposiki rapashandarabosaka ekosakatayandaramakoria ropokosikirimando. Chochote kilichopelekea tukakata tamaa, omba mtu wa Mungu, wewe ndio unayejua hicho kilichopelekea ukachoka, hicho kilichopelekea ukakata tamaa, hicho kilichopelekea. Kama ni ndoa, peleka damu ya Yesu. Kama ni mme wako, peleka damu ya Yesu kwake. Kama ni mke wako, peleka damu ya Yesu. Kama ni watoto, peleka damu ya Yesu. Kama ni kazi, peleka damu ya Yesu. Mwenye biashara, peleka damu ya Yesu. Ni afya yako, achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu, achilia damu ya Yesu. Damu ya Yesu imebeba uhai wa Yesu Kristo mwenyewe. Hiyo damu inakwenda kuuisha, hiyo damu inaenda kufufua. Roho wa Bwana akisha kuwa juu yetu, inafufua, inauisha, anauisha, anafufua. Anasema mwili haufai kitu, roho ndiyo itiayo uzima. Mahali ulikochoka na kukata tamaa, ulikovunjika moyo, ita nguvu za Roho Mtakatifu, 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 ita nguvu za Roho Mtakatifu. Rapopo sakata ya mama repo shandara bakoria rapako sakata rapakoria mando Ribosakaramakoria, kama ni roho za hasara, peleka damu ya Yesu hapo. Hiyo ndiyo sababu umechoka, huoni matokeo kwenye kazi, huoni matokeo kwenye biashara. Kama ni maneno unayosemwa yamepelekea uchoke na kukata tamaa na kuvunjika moyo, mpaka umewaza kuacha hicho unachokifanya. Oh, mwambie Bwana nitenge na maneno yao, maana Daudi anasema umesikia, umesikia hao walionoa ndimi zao. Rabosakata ya masekete rapakoriamando rapasheterere masaka. Tunatii damu yako Yesu Kristo, tunaiachilia hiyo damu yako ipite juu ya hayo maneno tulionenewa, tuliotamkiwa, tulipoyasikia yakatuvunja moyo, yakatudhoofisha, yakaharibu utendakazi wetu, kama ambavyo Bwana Eliya aliposikia yale maneno ya Ahabu akatamani kukimbia, akajiombea mpaka kufa. Aliposikia maneno ya Yezebeli akakimbia, akaenda kulala jangwani, akaenda kulala kwenye mletemu, akasema ni bora nife, mimi si bora kuliko baba zangu waliolala. Ribosakato ya mama seke rapashanda rabakoria. Lakini kwa sababu Bwana ulilijua kusudi lako ndani yake, ulipomfuata ukampelekea chakula, ukamwambia Elisha amka ule, Eliya amka ule, maana kazi hii inakuhusu wewe, safari hii inakuhusu wewe. Alipoamka akala, alitembea mwendo wa siku 40 kwa nguvu ya hiyo chakula. Baba, nasi tunaomba ribosaka ribosakata ya masakata ribosakara makoria. Iko nguvu ya Bwana inatembea, iko nguvu ya Bwana inatembea, iko nguvu ya Bwana inatembea juu yetu. Omba mtu wa Mungu, omba, iko nguvu ya Bwana inatembea. Najua kuna mtu amechoka, lakini kwa neno hili unanyanyuka, kwa neno hili unatiwa nguvu. Iko nguvu ya Bwana ya kutembea na sisi tena, ya kutunyanyua, kutuondolea kukata tamaa. Eliya alichoka akaomba mpaka kufa. Yeye alijiombea kufa wakati ni nabii aliyeua manabii wa Baali 400. Oh, kauli moja ikamvunja moyo, ikagusa moyo, ikaachilia kudhoofika, ikamfedhehesha, akajiombea kufa kama baba zake walivyokufa. Lakini Bwana alipompa chakula akamwambia amka ule, safari hii inakuhusu wewe. Sikia mwanamke mwenzangu, hata ukisema unakimbia ndoa, no, kazi inakuhusu wewe, watoto wao wanakuhusu wewe. Ribapasikata raposaka, maana imeandikwa mwana mpumbavu ni mzigo kwa mamaye. Unataka umwachie nani watoto hao? Omba, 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 iachilie damu ya Yesu. Rapakosaka, suluhu sio kukimbia, suluhu sio kuachika, suluhu sio kutoka. Kaa na Bwana hapo, iko nguvu ya Bwana. Ribosakata rimashandarabakoria. Baba sikia, suluhu sio kumwacha mkeo. Rapopopo sikita andaramakoria, maana imeandikwa Bwana anachukia kuachana. Rapakosikita rapakorabosia ripokosikita. Omba neema ya Bwana ije juu yenu, ije juu yenu, ije juu yenu. Hiyo neema ya Bwana iwe juu yetu tena, ya kutuamsha. Baba, umesema unatupa nguvu tunaozimia. Baba, tulikozimia tuamshe tena, tulikozimia tuamshe tena, tulikozimia tunyanyue tena, tuliko ropo sikirimando. Eliya alipewa chakula. Baba, umeachilia chakula, maana neno lako ni chakula, neno lako ni wewe mwenyewe. Andarabasaka, umetuma neno lako Bwana ili kututoa kwenye uangamivu. Baba, kila aliyechoka, kila aliyekata tamaa, kila aliyetamani kuacha, wengine mmesusa kufanya huduma, nasikia nikwambie neno la Bwana, inuka tena. Oh, rapasaka, yeye huwapa nguvu wazimiao, yeye huwapa nguvu wazimiao. Haijalishi wamesema nini, jitie nguvu katika Bwana, jitie nguvu katika Bwana, jitie nguvu katika Bwana. Wokovu wako ukaribu, neema yako ikaribu. Robo sakata ribo sakata rima sakata. Kila aliyechoka uishwe tena, kila aliyekata tamaa uishwe tena, kila aliyesusa anze upya. Kwa rapashandarabakoria rabo sekirimando, kwa jina la Yesu Kristo, tutie nguvu Roho Mtakatifu, tutie nguvu Roho Bwana, tutie nguvu Roho Bwana. Wewe unatuongezea uwezo, unatuongezea uwezo. Nasema muongezea nguvu yeye asiye na uwezo, ndiyo Bwana. Mwongezee uwezo mama yule, mwongezee, mwongezee, mwongezee huo uwezo wa kustahimili, huo uwezo wa kuendelea mbele, huo uwezo wa kutumikia, huo uwezo wa kulea watoto wake, huo uwezo wa kufanya kazi. Baba, umesema unawaongezea, kumbe huo uwezekano upo. Oh, mwambie Bwana, ikiwa kumbe kwako kuna uwezekano wa kuongezewa, niongezee, niongezee. Yamkini ndugu yangu wewe hujachoka na wewe hujakata tamaa, lakini unaweza kuomba tena, unaweza kuomba kuongezea uwezo.
Vile unafanya ya kutoka hapo mahali ulipo, mwambie Bwana, niongezee uwezo juu ya huduma niliyo nayo, niongezee uwezo juu ya biashara nafanya, niongezee uwezo kazini kwangu, niongezee uwezo kuenda ndoa yangu, niongezee uwezo kulea watoto wangu, niongezee uwezo Baba, niongezee uwezo. Kumbe wewe ndio naye huwa unaongeza, na umetuahidi tukikuomba Baba unatupa. Niambie niombe, nitakupa mataifa kuwa urithi wako. Baba, tunaomba uwezo, tunaomba kuongezewa kila mmoja anachokifanya. Oh, mwambie Bwana niongezee uwezo hapa. Yehova, nimekuja kwako mimi asubuhi ya leo, niongezee uwezo katika karia yangu, niongezee uwezo Baba, niongezee uwezo, maana wewe ndiye unayejua umewekeza kwa kiwango gani. Nijazilize tena, nijazilize tena neema ya kuomba tena, neema ya kufundisha tena, neema ya kuhubiri tena. Baba niongeze, niongeze Yesu, niongeze uwezo, niongeze uwezo, niongeze uwezo, ninyanyuke tena, nijaze tena, niinue tena, nipeleke tena. Robosaka rapakoria rapasakata rimasaka roposhanda manda ramasaka ropo kosiki, maana imeandikwa umwinua mnyonge toka mavumbini. Rapakoria. Baba niinue, muinue mama yule, muinue yule kijana, muinue tena, muongeze uwezo, muongeze nguvu katika jina la Yesu. Anasema hata vijana watazimia na kuchoka, na wanaume vijana wataanguka, bali wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya. Omba nguvu mpya, omba nguvu mpya, omba nguvu mpya, omba nguvu mpya, mtu wa Mungu, omba, omba, omba. Sijui kama utasikia kile nasikia. Omba nguvu mpya, omba nguvu mpya, nguvu mpya, nguvu mpya, nguvu mpya kwenye hiyo kazi, nguvu mpya. Rikasakato ribo sakata yandalabakore rima masaka, nguvu mpya kwenye hiyo ofisi, nguvu mpya, nguvu mpya kwenye hiyo sekta uliopo. Omba nguvu mpya, uanze kufanya kitofauti. Warapako sakata rapashata, omba Bwana akupe nguvu mpya ya kufanya katika ubora. Omba nguvu mpya. Baba, nipe nguvu mpya, nguvu mpya ya kuhubiri, nguvu mpya ya kutumikia, nguvu mpya ya kuomba. Nipe nguvu mpya, nipe nguvu mpya, nijaze Roho Mtakatifu, nijaze nguvu mpya, nijaze Bwana, kikombe kikafurike, kikombe kikafurike, nijaze nguvu mpya, nifanye zaidi, nijaze nguvu mpya kwenye hiyo biashara, kwenye hiyo kazi, kwenye familia yangu, nipe nguvu mpya, nijaze nguvu mpya, achilia neema mpya, nipe nguvu mpya. Robo sakata rima sakato robo koria, hiyo roho ya kuchoka, roho ya kukata tamaa, na ng'oa kabisa, na vuruga kabisa, maana imeandikwa panda asilolipanda Baba wa mbinguni litang'olewa. Na ng'oa kabisa kila maroho, kila kitu kilichokuwa kimeachiliwa kwenye maisha yetu ili kutuchosha, ili kukatisha tamaa, ili kuturudisha nyuma, kwa damu ya Yesu naondoa kabisa. Naomba nguvu mpya, naomba neema mpya, naomba mafuta mapya kwa jina la Yesu. Tunyanyue tena, tupeleke tena, tuinue tena, tujaze tena, tuongoze tena. Rapakosa imasakata ribosaka ribosaka ropokoria rimasakata rikakakasakata ropokoria. Nguvu zako Bwana, nguvu zako Yesu, nguvu mpya juu yetu, nguvu yako Bwana, kwa jina la Yesu, kama ambavyo ulimwambia Suleimani kwamba hakuna atakayekuwa kama wewe, hataonekana mtu kama wewe. Rapakaya soto. Baba, tupe kufanya vitu vya tofauti, achilia na hekima, achilia na maarifa, achilia na mafunuo. Kila tunachofanya tufanye zaidi ya wao, tufanye zaidi ya watesi wetu, tufanye zaidi ya maadui zetu, tufanye zaidi ya watuchukiao, tufanye zaidi ya wanaotupinga, tufanye zaidi kila wanapotutafuta wasituone, tutafanya zaidi. Watashindana, hawataweza kwa sababu ya uwezo na ile nguvu ulioongeza, uliotujaza. Rapasakata rikosaka. Baba, fufua vilivyokufa. Umesema yule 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 aliyemfufua Kristo katika wafu yu ndani yetu, anaweza kufufua miili na roho vivyo katika hali ya kufa. Baba, katika jina la Yesu, vyote vilivyokuwa katika hali ya kufa, hiyo ndoa iliyokuwa katika hali ya kufa, hiyo biashara iliyokuwa katika hali ya kufa, hiyo afya iliyokuwa katika hali ya kufa, vinafufuliwa leo, vinafufuliwa, maana Roho Kristo, Roho wa Kristo yuko juu yetu, Roho wa Bwana yuko juu yetu, yuko juu yetu, yuko juu yetu. Kama alimfufua Kristo katika wafu, ndoa zetu zinafufuka, biashara Zetu zinafufuka, huduma zetu zinafufuka, vibali vyetu vinafufuka, majina yetu yanafufuka, watoto wetu wanawishwa tena, fahamu zao zinatiwa nuru, tunafufuka tena, tunapata nguvu mpya. Robo sakata rimaka ya sokota rapa koria mando, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Roho shakato ya rapasha horia pakaya sota yande ikakara papose ketera ndorobosia rima koria mandara bakoria ribosaya. Asante Roho Bwana, asante kwa nguvu zako, asante kwa kutupa nguvu mpya, asante kwa kutuisha tena, asante kwa kutunyanyua tena, asante rapo koria mande rebobosa. Uwezo na mamlaka ni vyako, atendaye makuu ni wewe tu Bwana, uhimidiwe na kutukuzwa. Asante kwa ajili ya siku ya leo tena Mungu uliyotupa. Jina lako litukuzwe. Nenda nasi tena kwa upya, tuongoze. Tunaombea na wasafiri wanaosafiri mahali mahali, wasafirishe salama na wafikishe salama. Tunaenda kinyume na roho za ajali, tunapinga na kuharibu kabisa. Damu ya Yesu ikapita kwenye barabara zote, barabara za mikoa, barabara za wilaya, barabara za vijiji na vitongoji. Tunapinga kila roho za ajali kwa damu ya Yesu Kristo. Mahali ambapo kuna alama za uharibifu shetani ameachilia, iwe lango na makano ya kuzimu, tunamwaga damu ya Yesu Kristo kama fidia ya uharibifu wote katika jina la Yesu Kristo. Mungu uliye hai, tunaombea na wagonjwa wako mahospitalini, tunaombea neema ya uzima na uponyaji ikashuke juu yao. Baba mwaminifu, ukawaponye na kuwasamehe, maana imeandikwa, akusamehe maovu yako, akuponya magonjwa yako yote. Haijalishi ni ugonjwa gani, Mungu umesema magonjwa yote, nami nakusihi katika jina la Yesu waponye na uwahurumie na kuwaweka huru katika jina la Yesu. Husika kwa mama wajawazito, wewe ndiye uzalishaye, huwezi kufunga tumbo, wajalie wakajifungue salama. Tunakataa operation zisizokuwa na sababu, presha za kupanda tunapinga kwa jina la Yesu, kuishiwa damu tunafuta kila uhalali wa kuzimu kwa damu ya Yesu Kristo. Mungu uliye hai, Baba mtakatifu, ninakutukuza kwa sababu wewe ni mwaminifu. Heshima na uwezo na mamlaka ni vya kwako. Pokea sifa, maana peke yako unastahili. Heshima na utukufu na nguvu ni vya kwako peke yako mtakatifu. Tujalie kukaa salama katika taifa letu, wape hekima na viongozi uliotupa, rais wetu, makamu, waziri mkuu, spika na bunge letu pamoja na mahakama. Tunaomba Mungu katulinde, maana umesema wewe ni mtawala wetu, mtunga sheria wetu na mwamuzi wetu, na wewe peke yako Bwana ndiye utakayetuokoa. Katuokoe Bwana, tupe amani katika taifa letu, na zaidi ya yote Mungu tunaomba amani kwenye mitaa tunayoishi. Tunaenda kinyume na roho za wizi na uharibifu, tunafunga kila uhalali wa adui kwa damu ya Yesu Kristo. Neema ya wokovu kwenye kila lango, kwenye kila familia, tunaachilia damu ya Yesu Kristo, neema ya wokovu ikapite na watu wako tukakae salama na kwa amani katika jina la Yesu Kristo. Neema yako Mungu mtakatifu isitupungukie, tulinde, tutunze siku yetu ikawe ni siku ya baraka, amani na mafanikio. Heshima na utukufu na uweza na nguvu ni vya kwako peke yako Mfalme. Ni katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu Baba tumeomba na kuamini, na tunapiga muhuri maombi haya, tunayafunika kwa damu ya Yesu, kikataa visasi na mashambulizi ya adui. Hatutachoka wala kudhoofika. Roho ya kukata tamaa sio fungu letu katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Sante Roho Mtakatifu, maana umelituma neno hili na litatimia kwetu kwa utukufu wa Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Nikutakie siku njema, mtu wa Mungu. Mungu wa mbinguni akubariki. Hongera sana, kwa sababu ninajua hautabaki kama ulivyo, kwa sababu iko nguvu ya Mungu imetufunika juu ya maombi yetu ya siku ya leo, na naamini kuna mahali tunakwenda. Ulikuwa na mimi Lydia Kagisa. Mungu wa mbinguni akutunze. Namba za sadaka ziko hapo kwa ushauri, kwa mahitaji yoyote ulio nayo, namba ziko hapo, piga simu, tuma shuhuda yako. Hata usiponipigia mimi, andika tu hapo. Andika tu hapo na watu wengi wapate kuona kile ambacho Mungu anaendelea kutenda. Mungu wa mbinguni awabariki na watakia siku njema. Amen.